Namshukuru Mwenyezi Mungu kaka, niko vizuri.
Sawa bwana, kikosi cha mnyama Simba kimeondoka jijini Dar es Salaam na kimekwisha kuwasili Johannesburg, Afrika ya Kusini. Kimeondoka lakini pasipokuwa na Musa Pimpin Kamara, Bajaber Mohamed Bajaber, lakini pia Alassane Kante. Kuna namna ambavyo Simba Sports Club kiufundi wanakwenda kupata pengo la wachezaji hao ambao hawajaondoka na kikosi cha mnyama Simba.
Sioni pengo. Sioni pengo la Bajaber, wala sioni pengo la Pimpin Kamara, wala sioni pengo la Alassane Kante. Simtaja hapo eh? Bajaber ndo kwanza ametoka kwenye majeraha. Ameanza mazoezi. Hajawahi kucheza mchezo hata mmoja na Simba Sports Club. Simula vizuri. Lakini kama itoshi, nafasi anayocheza Bajaber ndio nafasi anayocheza Elie Mpanzu Kibisawala. Nafasi anayocheza Bajaber ndio anacheza nani? Elie Mpanzu Kibisa, ambaye kiuhalisia yuko fit na ndio roho ya wanasimba. Yaani huo ndio uhalisia. Lakini pia na nafasi nyingine ambayo ana uwezo wa kucheza Bajaber ni kutokea nyuma ya mshambuliaji, ambayo anacheza Jean Charles Ahoua. Ni mzima wa afya. Jean Charles Ahoua ndo alikuwa anapigiwa upato kwa top na ndi MVP wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na anaonekana kuwa ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba. Nafasi nyingine ambayo anacheza Bajaber ni winga wa kulia, ambapo yupo Kibu Dennis Prosper, ambapo yupo Joshua Budo Mutale, wote ni wazima wa afya. Na kama haitoshi, Mohamed Bajaber hajacheza mchezo wowote. Sijui vizuri eh? Kwa hiyo huyu tunamuondoa, sio pengo kwa Simba. Sio pengo kwa Simba. Mchezaji wa pili ni Alassane Kante ambaye kiuhalisia kacheza kama michezo miwili hapa katikati, si ndio? Ukiniuliza mimi, sio mchezaji ambaye unaweza ukasema ni mchezaji moja kwa moja ni muhimu na anaweza akawa ni pengo kwa Simba Sports Club. Kwa nini? Kwa sababu kwenye eneo la kiungo bado Simba walikuwa hawajaseto, hawajapata wale viungo ambao unasema mwalimu ataenda nao kama regular starter. Ni kiungo mmoja tu ambaye alikuwa anajihakikishia namba mara kwa mara, ambaye ni Yusufu Kagoma. Au wengine ilikuwa ni kuchukua na kutengeneza pacha naye. Mara kwanza tuliona pacha ya Kamara na Yusuf Kagoma, tukaona pacha ya Alassane Kante, baadaye tukaona pia bwana mdogo Nandi kutoka Coast huyu, kantoka jina lake, Semfuko Charles, naye akapewa nafasi. Kwa ukiangalia kwenye eneo la kiungo Simba Sports Club limekamilika. Lakini kama itoshi, kuna mtu mmoja anaitwa Neo Maema ana uwezo wa kucheza pale chini, akacheza pacha na mtu pale. Kuna Morris Abraham pia na yeye ana uwezo wa kucheza pacha pale. Kocha ni mpya. Mimi na wewe hatujui nani kamvutia zaidi mazoezini. Alassane Kante alicheza chini ya Matola na Fadlu Davids. Lakini hivi sasa yupo Dimitar Pantev.
Huwezi jua mazoezini ameonyesha nini.
Huwezi kujua nani kaonyesha kiwango kizuri kwenye eneo la midfielder.
Sawa sawa.
Nani kamvutia mwalimu kwa ajili ya kwenda kuanza naye kwenye kikosi cha kwanza kuelekea mechi ya Nsingizini Hotspurs. Simula vizuri. Siliiti mimi ni pengo, ila ni mchezaji mzuri. Tunamuondoa huyo. Pimpin Kamara ni golikipa mzuri na mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba Sports Club bila kumkosea heshima. Lakini uwepo wa Yakubu Suleimani ambaye tayari kashaanza kupata uzoefu wa mechi za kimataifa, kwa sababu hakuna mechi iliyokuwa ngumu na yenye pressure kubwa kama mechi ya Gaborone United. Gaborone, kumbuka, alikuwa anahitaji goli hili moja kuweza kufuzu. Na ndio kipindi ambacho Simba alikuwa kwenye pressure, alafu Pimpin Kamara akaumia. Akaingia Yakubu Suleimani kukaa golini. Akacheza vizuri. Lakini huyo huyo Yakubu Suleimani ndio golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Kacheza mashindano ya chani yote. Kacheza mechi za kufuzu fainali za kombe la dunia zote. Kacheza mechi za kufuzu AFCON zote.
Uzoefu wa michezo ya kimataifa na ubora kaishauonyesha. Sasa mimi hili siliiti pengo la Pimpin Kamara, hii naiita fursa kwa magolikipa wazawa waonyeshe walichokuwa nacho, kwa sababu amesafiri Hussein Abel na Yakubu Suleiman. Isiwe tu si kila siku tunawatetea magolikipa wazawa wapate nafasi hii. Nafasi ya kuonyesha ndio hii hapa sasa, tuone. Mara nyingi kwenye mpira wa miguu eneo la goalkeeping ni eneo sensitive sana, eneo ambalo kiuhalisia halihitaji majaribio wala halihitaji mabadiliko mara kwa mara. Mara nyingi magolikipa wengi ambao wanatokea benchi huwa wanapata nafasi ya kutake over, sio vizuri, baada ya magolikipa namba moja kuumia. Sio kama kaumia Pimpin Kamara, hii ndio nafasi ya Yakubu Suleiman kutake over, kuchukua nafasi, aonyeshe, muonyeshe mwalimu Dimitar Pantev. Na bahati nzuri Simba wamemchukua kocha mpya wa magolikipa. Simba pia wana kocha mpya Dimitar Pantev. Kuna style anayopenda ya kucheza. Of course nimeona anacheza from the back. Lakini bado mimi naamini kuna uwezekano mkubwa wa Yakubu Suleiman kufanya hivyo, lakini ni short stopper mzuri. Inawezekana mwalimu akavutiwa na Yakubu Suleiman alafu akawa anaanza kwenye kikosi cha kwanza.
Lakini kumeonekana na baadhi ya mashabiki mara baada ya kuona ya kwamba Musa Pimpin Kamara, hasa Musa Pimpin Kamara hajasafiri na kikosi, ni kama wameingiwa na uoga fulani.
Hapana, mimi sidhani kama wanapaswa kuwa hivyo. Hapaswi kabisa kuingiwa na uoga, kwa sababu Yakubu Suleiman kaishaonyesha ubora. Angekuwa mimi hajaonyesha ubora, hajacheza mechi za kimataifa, labda ndio mara ya kwanza, yani ningesema yes, walipaswa kuwa hivyo. Lakini kaishacheza mechi, kacheza na taifa kama Morocco ugenini, kaonyesha performance nzuri sana, kacheza chani hapa.
Kuonyesha ubora wa hali ya juu.
Sembuse Nsingizini Hotspurs. Nsingizini ndo ashindwe kudaka Yakubu Suleimani.
Simba sio na wasiwasi.
Wanasema hapaswi kuwa na wasiwasi. Sasa ni yeye sasa Yakubu Suleiman.
Pressure isije kammeza.
Ndio nasemaje sasa, ni yeye sasa Yakubu Suleiman ya kwamba anapaswa kuwashawishi wana Simba kuendelea kuwa na imani naye, kwa sababu hii nafasi ambayo amepewa, the big chance ambayo kiuhalisia hupaswi kuipoteza.
Sawa sawa.
So kwangu mimi nafikiri yeye ndo anapaswa sasa kutengeneza imani kwa wana Simba kwamba bwana, nimeaminiwa na mimi nimeonyesha.
Mimi ninaweza
Kwa hiyo akifanya hivyo hizi kelele, kwa sababu hata Pimpin Kamara mwenyewe kuna baadhi ya matukio aliyofanya hapo, wana Simba wakakosa kabisa imani naye. Unakumbuka? Wakawa hawataki kabisa hata kumsikia. Kwa hiyo walitaka kipa ambaye atakayekuja ampe challenge Pimpin Kamara, ndo nani? Yakubu Suleiman. So sisi hii ni nafasi yake.
ya kuonesha
Yes.
na take over.
Kaka, hii ni nafasi yake ya kuonyesha, na anaweza kufanya hivyo, na ana kipaji, ana uwezo mkubwa sana.
Anaweza akafanya hivyo. Sawa sawa.
So ili tulifute kama pengo, tuliingize kama fursa kwa magolikipa wazawa, wana nafasi ya kuonyesha hilo.
Nimepata kitu. Futa kama pengo, weka kama fursa.
Bas. Yani sio pengo, ni fursa kwa magolikipa wazawa kuonyesha. Na ndio maana nawaelewa hata TFF na bodi ya ligi kuweka ile kanuni ya kwamba golikipa wa kigeni anapaswa kusajiliwa awe mmoja tu. Ndio kama hivi kaumia, fursa imekuja kwa wazawa, waonyeshe. Haya, waonyeshe. Waonyeshe, walete kati.
Walete kati. Sizwe Nxumalo. Bwana, nimeona ile andiko lako hapa nikasema mbukuzi leo simuachi salama. Nataka nipate madini ubongoni. Sizwe. Umemuona lakini bara lake.
Nimemwona, nimejaribu kupambana sana kutafuta baadhi ya wachezaji ambao ni hatari. Na hii listi nayo hapa.
Hii list ya wachezaji hatari wa Nsingizini Hotspurs.
Wa Nsingizini Hotspurs. Sio timu tishio. Na niweke wazi, hawatishi. Ila tahadhari ni muhimu.
Okay.
Yaani sio timu tishio, kwa sababu Eswatini ni taifa dogo sana. Kwa mfano, nakuja hapo kwa wachezaji wako. Eswatini kwenye mashindano ya kufuzu World Cup, Eswatini ni taifa ambalo kwenye group D lilishika nafasi ya mwisho wakiwa na timu kama Cape Verde, Cameroon, Libya, Angola na Mauritius. Sasa wewe fikiria, mpaka Mauritius alikuwa juu ya Eswatini. Mauritius, Shelisheli, ambaye Mauritius ukiangalia Yani ni timu ya kawaida mno. Alikuwa juu ya nani? Ya Eswatini. Kwa hiyo Eswatini sio taifa ambalo unaweza kusema linatishia amani. Sio taifa lile la kusema linatisha kimpira. Sio vizuri.
Na timu ya taifa unaangalia na ndani pia.
Kwenye mechi 10 ndo hicho. Kwa sababu kwenye timu ya taifa ya Eswatini kulikuwa kuna wachezaji watano wa Nsingizini Hotspurs. Wachezaji wangapi? Ikiwemo golikipa namba 1. Wa nani? Wa Eswatini. Golikipa namba 1 ambaye aliitwa kwenye timu ya taifa ya Eswatini na ambaye anachezea Nsingizini Hotspurs anaitwa Kanyankweze Shabalala.
Kanyankweze?
Shabalala.
Huyu kama ameruhusu goli ngapi hapo niangalizie kwenye michuano hii ya kufuzu kombe la dunia?
Huyu nimemgundua. Kwenye michuano ya kufuzu kombe la dunia, yani Eswatini kwa maana ya kuruhusu magoli tu, wameruhusu magoli 19
Katika mechi ngapi hizo?
katika mechi 10. Sijui umeelewa vizuri. Yaani ni timu ya kawaida, kwa kifupi ni timu ya kawaida ambayo kiuhalisia ambayo sioni yani Simba wanashaje kushinda huo mchezo. Na msimu uliopita nishasema hawa jamaa walichezea goli 8 aggregate 8 dhidi ya Stellenbosch.
Yeah, Stellenbosch.
Kwa hiyo kwa timu kama Simba haipaswi kuwa na kisingizio chochote zaidi ya kuwakandamiza kwelikweli kuanzia ugenini na yani wamekosekana sare, yani wamekosekana sana sare. Na ni kwa sababu ni klabu. Kwa sababu klabu kidogo ile sina sajili wachezaji kutoka nje, wachezaji kutoka tofauti tofauti, sio pale pale, wategemea pale pale. Lakini ukiangalia kwenye kikosi chao kuna wachezaji wawili ambao kiuhalisia hawa ndio mimi nimefuatilia kwa ukaribu, wanaonekana kuwa hatari sana. Wa kwanza ni Sizwe Nkhumalo.
Huyu ndio nimemuona, nimemwandika nikasema Mbukuzi.
Cheza ni attacking midfielder. Fundi anauchukua, anautaka, anaususa, anauweka pale.
Sezo.
Sizwe Nkhumalo mzuri kwenye kupiga pasi, ana vision nzuri, bado bwana mdogo. Na bahati nzuri timu yao wao bado 21, 22, yani umri wao wachezaji wengi. Na huyu bado bwana mdogo, anavaa jezi namba 12. Watu wamwangalie. Anavaa jezi namba 12. Sizwe Nkhumalo. Mchezaji wa pili ambaye ni hatari, ambaye Simba Sports Club wanapaswa kuwa naye makini ni Subelehe Mavuso. Subelehe Mavuso. Huyu ni mchezaji mwingine ambaye kiuhalisia Simba Sports Club wanapaswa kuwa naye hatari, kuwa naye makini kwa sababu ni mchezaji hatari. Ni mchezaji mzuri. Simba vizuri. Kwa hiyo wakiweza kuwakamata hawa wachezaji na kwa ubora waliokuwa nao Simba Sports Club, mimi sioni hao wanatokea wapi. Lakini kwenye timu ya taifa ya Nandi ya Nandi ya Eswatini wametoa wachezaji watano pamoja na Nelson Dlamini, na yeye huyu ni mchezaji mzuri. Lakini pia mchezaji mwingine alikuwa ni Nsukazifile Nshongwe.
Majina hayo.
Sio masiara, lazima kuna muda kama huko hauko vizuri unaweza kumeza ulimi.
Sipatii picha Mbukuzi anatangaza mpira. Majina hayo.
Nsukazifile Nshongwe anakwenda Sizwe Nkhumalo.
Anakwenda.
Hatari sana.
Ameza utakata ulimi.
Vibaya mno. Kwa sababu unajua Waeswatini kusini mwa Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo wampakana na Afrika Kusini wanaingilia kwa kifupi ile ni nchi ambayo iko ndani ya
Ya South Africa.
yeah, of course. Kwa hiyo ni kama vile wa Afrika Kusini tu, majina yao hayatofautiani sana. Kwa hiyo sio timu ya kutisha, ila hao ndio wachezaji watano ambao ukiangalia Nsingizini Hotspurs inawatolea macho. Wanaonekana kuwa wazuri. Lakini kihistoria ni timu ambayo imechukua ubingwa mara moja tu. Sio timu ya kutisha.
Kihistoria kwenye michuano ya kimataifa hii ndo mara yao ya ngapi kushiriki cup?
Hii ni mara yao kama ya pili. Kwa sababu msimu juzi walishika nafasi ya 6. Simula vizuri. Walishika nafasi ya 6, alafu msimu jana ndo wakashika nafasi ya 3. Sasa hiyo nafasi ya 3 ambayo ndio iliwapa nafasi ya kucheza na nani? Walipata nafasi ya kucheza na Nandi. Walipata nafasi ya kucheza na Stellenbosch. Umeona?
Aggregate goli 8.
Aggregate goli 8.
Ambaye Stellenbosch mnyama hapa alimkandamiza.
Mechi ya kwanza walipigwa 3 pale kwao. Muone kwenye uwanja wao wa nyumbani unaitwa Nhololo, sijui Nhololo.
Na Hololo 3. Alafu mechi ya pili wakarudi pale kwa Madibo akachezea goli 5-0. So Simba Sports Club amna anapaswa kumchezeshea hata goli 3 pale pale. Alafu akaja Benjamin Mkapa akampa hata 6 au 7 hivi mapema tu. Simba akaingia zake kwenye makundi akamaliza shughuli. Sio timu ya kutisha kaka.
Sio Simba kutisha.
Haitufanye tukae sana hapa.
Kwenye uzani mnyama mkubwa sana mbele ya Nsingizini.
Simba ni ya 9 kwa viwango vilivyotoka hii siku za karibuni hapa. Simba ni ya 9 kwa ubora barani Afrika. Ukiangalia Nsingizini Hotspurs haijulikani ipo wapi. Timu ya kawaida mno. Lakini kwa sababu ni mpira wa miguu unapaswa kuheshimu. That is football. Kwa sababu wamewatoa Zimbabwe, wanaitwa Simba bora wale. Wamewatoa wale.
Tena kwa mkwaju wa penalti wale.
Ya, unapaswa kuheshimu hilo. Lakini uhalisia ni kwamba Simba Sports Club ni mkubwa mno. Mkubwa mno kwa Nsingizini Hotspurs. Mno. Na wakitolewa Simba Sports Club na Nsingizini Hotspurs, nafikiri ndio itakuwa story kuliko Simba kuwatoa Nsingizini Hotspurs.
Mnyama kwenda makundi njia nyeupe.
Yaani anateleza tu shwa. Simple tu. Yaani mnyama kwenda makundi ni simple. Kiukweli kama watatolewa Simba Sports Club na Nsingizini Hotspurs, itakuwa ni aibu.
Simba akitolewa na Nsingizini.
Haki ya Mungu tena. Itakuwa ni aibu, aibu, aibu ya karne. Hatuwadharau kwa sababu ni timu ya mpira wa miguu tunawaheshimu, lakini kweli ni kwamba ni timu ya kawaida.